Habari msikilizaji, karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yako nzuri ya maisha na mapenzi itwayo Maimuna wa Mwanza, Ukumbukwe Moyoni. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Jackson J. Kihimbi. Anapatikana kwa WhatsApp namba 0676 012 561. Msimuliaji wa simulizi hii ninaitwa Abra Tuesday. Unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0679 40 40 24. Katika sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Jose aliingia ndani ya gari baada ya kupigwa kibao na baba yake mzazi Mzee Kitingi, mara baada ya kuonyesha huruma kwa Maimuna. Hatimaye waliondoka zao na kumwacha Maimuna akiwa analia kwa uchungu baada ya kutolewa maneno ya kashfa na dharau na baba yake mzazi na Jose. Na sasa tuwamo katika sehemu ya pili. Hatimaye siku nyingi zilipita bila ya kukuona tena Maimuna. Nilihangaika mji mzima na huku nikimwomba Mungu ili atukutanishe tena siku nyingine. Hatimaye siku ikawadia. Maimuna, unaikumbuka siku ile nilipokuona tena barabarani ukitangatanga na njia huku ukiombaomba? Moyo wangu ukajiuliza, hivi inakuwaje kwa msichana mrembo kama wewe kuhangaika barabarani huku ukiomba? Maimuna, nadhani mwenyewe unajua fika kuwa nyumbani kwetu maisha hayakuwa mabaya. Tulikuwa na uwezo mkubwa tu wa kifedha. Lakini nakumbuka siku ile nilipojaribu kukusogelea, uliamua kukaa mbali na mimi. Sijui ni kwa nini, maana mwenzio nilikuwa na lengo zuri tu la kukusaidia, japo hukuwa tayari kwa wakati ule. Maimuna, naikumbuka siku ile ulionitamkia kuwa mimi ni kijana mzuri tu, lakini ulikuwa ukihofia kuhusu baba yangu. Hapo ndipo nikakutia moyo huku nikikwambia basi nitakusaidia, lakini kwa siri sana. Lakini hapo bado tulikuwa watoto, ila nililazimika kukupa chakula changu nilichokuwa nakwenda kula shuleni, kwani moyo wangu ulikuonea huruma sana Maimuna. Dereva aliyekuwa akinipeleka na kunitoa shule, nadhani ulikuwa ukimuona jinsi alivyokuwa akikerwa sana na tabia yangu niliyoianzisha baada ya mimi na wewe kuwa marafiki, huku tukifanya urafiki wetu kwa siri sana, na aliyejua siri ile ni mimi, wewe, Mungu pamoja na dereva wangu. Napata maumivu na hasira kali kila nikiyakumbuka matendo yako, msichana mrembo Maimuna. Miaka ilizidi kwenda, nasi tukatengeneza kijiwe. Kijiwe ambacho kila nikitoka shule ni lazima nikukute eneo lile ili nikusalimie. Nilijaribu kuweka na baadhi ya vyakula vidogo vidogo kwenye mkoba wangu kwa ajili yako Maimuna. Na nilipofika nilikukabidhi, nawe ukavila, na siku zikaenda. Mazoea yalizidi kuongezeka baina yetu na hatimaye yakazaliwa mapenzi. Ndipo nilipoamua kukupangia nyumba ambayo ingekustiri nyakati za usiku. Wakati huo nakumbuka nilikuwa kidato cha tatu. Mambo haya yote yalibaki kuwa siri kati yangu mimi na wewe pamoja na dereva wangu. Dereva asingeweza kumweleza mtu yoyote yule kuhusu swala lile, kwani nilimchimba mkwara kuwa nitamharibia kazi kwa baba endapo atamweleza mtu yoyote ukweli kuhusu sisi. Dereva alibaki kuwa kimya kwa kuogopa kupoteza kazi yake, haswa ukizingatia elimu yake yenyewe ni mwenzangu na mie.
Hapo kidogo moyo wako ulipata pumziko kutokana na majanga na vimbwanga ulivyokuwa ukivipata kule mtaani. Maimuna, naikumbuka siku ambayo ulinieleza kuwa huna ndugu yoyote yule hapa duniani zaidi ya wanyama wa mitaani ambao mlikuwa mkigombania chakula jalalani. Hapo ndipo ulipokamilisha tafsiri nzima na neno la yatima. Maimuna, kwa nini hukufikiria mara mbili mbili kabla ya kufanya maamuzi? Wakati mwingine nafikiria kwamba mtu akihitaji nimpe ushauri kuhusiana na mke gani bora wa kuoa, basi hapo mtu huyo sitakuwa na la kumjibu zaidi ya kumwambia kuwa kuoa ni sawa na kutia mkono gizani, kwani unaweza kutoka na mke ama shetani. Maimuna, unaikumbuka vyema siku yangu ya mahafali ya kidato cha sita? Ilikuwa ni katika hoteli kubwa na bora iliyoitwa Mwanza Hoteli. Ulihudhuria bila ya wazazi wangu ama kaka zangu wote wawili au ndugu yangu yoyote yule kukutambua. Hiyo haikuwa tabu, kwani muda ulikuwa umeenda sana. Hivyo ingekuwa ngumu baba yangu au mama yangu kukujua wewe Maimuna. Na ilaani siku hii ya mahafali, kwani ndiyo chanzo cha shida zote hizi zilizonifanya nikuandikie ujumbe huu ili ujue ni nini kinanisibu. Siku ile ya mahafali ulinieleza kuwa baada ya kuondoka pale hotelini nije nyumbani kwako, kwani kuna zawadi kidogo uliniandalia. Naam, nikasema hakuna shida, wewe ukatangulia ukaniacha mimi pale hotelini. Kwa kuthamini wito wako nilifika muda sahihi kama ulioutaka, japo ulikuwa ni usiku. Nyumba ile niliiona kama yangu, kwani nilikuwa nalipia mimi, japo nilikuwa nimekupangia wewe. Najua utajiuliza ndugu msikilizaji, kuwa pesa nilikuwa ninatoa wapi wakati nilikuwa ni kijana mdogo. Kiukweli pesa ni pesa, na pesa haiwezi kumtenga mtu mwenye pesa. Baba yangu alikuwa na pesa nyingi sana, hivyo isingekuwa shida mimi kuwa na pesa. Siku ile ya mahafali, Maimuna, kwako kulikuwa kumependeza sana na marashi mazuri yakinukia kila pembe ya nyumba yako. Ulinieleza kuwa leo ilikuwa ni siku ya kufurahi, hivyo nawe ulisema kuwa unahitaji kukaa na mimi rafiki yako pekee ili tufurahi pamoja. Nami sikukukatalia, nikakukubalia. Uliandaa chakula kitamu sana, chakula ambacho nilipenda nikipate kila muda, lakini ndiyo hivyo haikuwezekana. Baada ya kula huku vinywaji vikitusubiri, ndipo ulipoamua kuweka muziki ili tufurahi huku tukicheza. Lakini mara kwa mara hukuacha kuniangushia tabasamu zuri ambalo liliupeleka puta moyo wangu. Mwanzoni tabasamu lako lilinifanya kupatwa na hisia za kimapenzi juu yako. Lakini nilikuwa nikijikaza huku neno moja akilini lililokuwa likiniongoza ni kwamba ule haukuwa muda muafaka na ni bado ilikuwa ni mapema mno kwa mimi na wewe kufanya mapenzi. Mziki ukanoga. Kunoga kule kwa mziki kukatufanya tubadili zoezi. Wakati wote huo tulikuwa tukicheza, kila mmoja alikuwa mbali na mwenzake. Na kama ilivyoada, ndugu msikilizaji, kuwa hasi na chanya hazitengamani. Dakika chache baadaye tukajikuta tukisogeleana. Hapo ndipo tulipobadili maana na kujikita katika jambo jingine ambalo halikuwa lengo letu. Tulikuwa tumeingia rasmi katika ukurasa wa mapenzi. Tena ni mapenzi yasiyokuwa salama. Naam.
Busara yangu kwako ndugu msikilizaji, ikiwa hauko tayari kufanya mapenzi ama jambo lolote lililobaya, basi epuka kukaa sehemu hatarishi ama sehemu za siri mkiwa ni jinsia mbili tofauti, kwani shetani ana nguvu sana. Lakini pia unapojua kuwa unakwenda vitani, basi usisahau kubeba silaha hata kama utaambiwa mkutano huo ni wa amani. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya pili wa simulizi hii ya kweli ya maisha na mapenzi itwayo Maimuna wa Mwanza, ukumbukwe moyoni.